Unaweza kumwazimisha Bwana, unaweza kumwazimisha, unaweza kumwazimisha, unaweza kumwazimisha, unaweza kusema neno mbele za Bwana, unaweza kutamka neno, unaweza kutamka rapokaya, tamka neno mbele za Bwana. Asubuhi ya leo, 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 alabosia, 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 lekomataya, lekorabasia. Ndio, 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 tamka neno kwa mahubiri. Alabasaka, likorabayanda, robabasaka, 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 ribosaya. Ndio, yes, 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 yes.
Paza sauti yako kwa Bwana, ungana na malaika walioko juu, ungana na maserafi na makerubi, waadhimishe Bwana, waadhimishe Bwana, waadhimishe Bwana, waadhimishe Bwana. Yeye anaweza, yeye anatosha, yeye ni msaada wetu. Tunakuadhimisha Mungu uliye hai, tunakuadhimisha msaada wa karibu. Yes Lord, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, umetuumba sisi, sisi ni watu wako, katika malisho yako ni kondoo wako, wa kike na wa kiume, tuko mbele zako tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunauliza rehema, tunauliza rehema, rehema zako, rehema zako. Kila mmoja wetu aliingia nyumbani mwako Bwana, tunamimina mioyo yetu, tunamimina mioyo yetu, maana wewe ni Alfa na Omega. Hakika tunaungana na maserafi na makerubi. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, haubadiliki, haufananishwi, haufananishwi, haulinganishwi. Pokea sifa, pokea sifa Mungu wetu, pokea sifa Baba yetu, pokea sifa jemedari wa vita. Yeye rakashatabalima, yeye rakashakatababayanda, reketalabayakadabasaba. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, uweza na kuwa na wewe Bwana, mamlaka na ushindi vina wewe Bwana. Unastahili, unastahili, unastahili Mungu wetu, unastahili Mungu wetu, unastahili Bwana wa uzima, kwa jina la Yesu Kristo. Yes, yes, ndio, ndio, msaada wa Bwana uko hapa, neema ya Bwana iko hapa, uwezo wa Mungu uko hapa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, uwezo wa Bwana uko hapa, uwezo wa Bwana uko hapa, uwezo wa Bwana uko hapa. Hautaondoka kama ulivyokuja. Bwana anakutembelea, Bwana anakugusa, Bwana anakuhuisha, Bwana anakuhuisha, Bwana anakuhuisha kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yes, yes, ndio, ndio Bwana, ndio Jehova, ndio El Gibor, ndio Mungu mkuu. Uko hapa, uko hapa Bwana, uko hapa Bwana, uko hapa Bwana, kwa mabinti, kwa vijana wa kiume, kwa akina mama, kwa akina baba, uko hapa, uko hapa Yesu, uko hapa Yesu, Adhimisha Bwana, endelea kumwadhimisha Bwana, endelea kumwadhimisha Bwana, endelea kulitia jina lake takatifu, endelea kumwadhimisha yeye aliye juu, endelea kumwadhimisha yeye aketie kwenye kiti cha enzi. Yes. Hey. Hey.
Ndio, hao malaika wanaimba pamoja nasi, ungana nao. Wanasema takatifu haya kokata Unastahili Yesu, kwa ajili yaliyookolewa. Unaweza kuimba pamoja nasi wimbo wa ushindi.
Hey. Tunakusujudia Bwana. Yeye
Heshima na utukufu ni vyako Bwana. Heshima na utukufu ni vyako. Heshima na utukufu ni vyako.
Yes.
Sema neno, sema neno. Yuko mahali hapa. Wingu liko wazi kwa ajili yako. Wingu liko wazi.
Hallelujah.
Usijizuie, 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 usijizuie mbele za Bwana. Sofia.
Wanatupa taji zao, wanapiga magoti mbele zake aliye juu, wanasujudu, wanasema takatifu, wanasema takatifu, wanasema takatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wako.
Yes. Yes.
Wanasema takatifu, wanasema takatifu, wanasema takatifu.
Oh,
Usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana, wanasema takatifu. Oh, wenye uhai wanne, mmoja uso wake kama wa simba, mmoja uso wake kama mwanadamu, mmoja wako mbele za Bwana, wana mabawa sita, mawili.
Wanafunika uso zao, kwa wawili wanaruka, wanawasilisha katia juu ya kiti cha enzi, wanawasilisha katia juu ya kiti cha enzi. Na sisi tunaungana nao, na sisi tunaungana nao, na sisi tunaungana nao. Uturehemu Yesu, uturehemu Yesu, Yesu uturehemu, tuhurumie watoto wako. Twende kwa nani? Twende wapi? Kwako kuna maneno ya uzima. Tubukege kundu malolo, tubukege kundu malolo, tubukege kundu malolo, na mbele pesa walikoliko ulegako bila na bila. You are mighty, you are mighty, you are mighty holy, you are holy Father, you are holy mighty. Oliko Yesu mikono, oliko Yesu mikono, barabuza majuta, barabuza majuta sisi. Yesu Bwana wetu. Hey, hey, ni kwa ajili yetu ulichukuliwa, ni kwa ajili yetu uliteswa, ni kwa ajili yetu uliumizwa. Hey, hey, Bwana, Bwana. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, lakini sisi tutalitaja jina lako, lakini sisi tutalitaja jina lako, tutalitaja jina lako leo, tunalitaja jina lako leo kwenye familia zetu, kwenye ndoa zetu, tunalitaja jina lako, tunalitaja jina lako. Hey, yakatarayanderia, tunalitaja jina lako. Imeandikwa, wala hakuna jina jingine walilopewa wanadamu lipasalo kuabudiwa, wala hapana jina jingine, wala hapana jina jingine, wala hapana jina jingine. Ni jina la Yesu, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu. Jina linaokoa, jina linaponya, jina linahuisha, jina linahuisha. Na leo unaponywa, na leo unaponywa, na leo unaponywa, na leo unaponywa, na leo unainuliwa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Yes, receive it. Pokea sasa, pokea sasa afya yako, pokea sasa uzima wako, pokea sasa furaha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza furaha, natangaza amani iwe fungu lako ndani ya moyo wako. Hey! Hutatoka na mzigo, hutatoka na mzigo, hutatoka na machozi, hutatoka na uchungu, hautatoka na machungu. Kwa jina la Yesu unaondoka mwepesi, unaondoka umefunguliwa, unaondoka umeponywa, unaondoka umehuishwa, unaondoka umejazwa. Receive it right now. Receive it right now. Pokea kwa jina la Yesu. Anasema yeyote aliye na kiu na aje kwangu anywe. Yeyote aliye na kiu na aje kwangu anywe. Maana imeandikwa, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Natamka bubujiko, natamka bubujiko, bubujiko la Roho Mtakatifu, bubujiko la Roho Mtakatifu kwa watoto, kwa vijana, kwa watu wazima, kwa wazee. Pokea bubujiko, receive it. Pokea kububujika, kunena kwa ndimi. Receive it right now. Pokea nguvu leo, pokea nguvu leo, pokea uwezo leo. Maana imeandikwa, wote waliopokea aliwapa uwezo. Unapokea uwezo leo, uwezo wa kushinda dhambi, uwezo wa kuomba, uwezo wa kusoma neno, uwezo wa kutoa kwa uaminifu. Receive it.
Uliyeinuliwa Bwana.
Limekuwa fungu lako kwa jina la Yesu aliye hai.
Limekuwa fungu lako kwa jina la Yesu Kristo. Yes, Lord. Yes, Lord, we glorify you. Yes, Lord, we adore you. Yes, Lord, we worship you. We praise you, Jesus. We praise you, Father. We praise you, Father. In Jesus' mighty name. Kwa jina la Yesu tumeomba. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Mungu awabariki Kristo, Mungu awatendee mema, awaongeze, awazidishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana akutendee mema, Bwana akupe bubujiko, uombe bila kukoma, usikate, kwa jina na kwa damu ya Yesu. Asante Mwokozi Yesu. Amen. Wapendwa katika Kristo Yesu, karibu mezani kwa Bwana. Na Jumapili ya leo tutajifunza jinsi ya kujenga madhabahu inayoshinda. Namna ya kujenga madhabahu inayoshinda. Wapendwa katika jina la Yesu Kristo, tumekuwa na tafakari ya kitabu cha Mwanzo, na mwalimu wetu amesema moja kati ya vitu Ibrahimu alikuwa anafanya kila mahali alipokuwa akienda, alikuwa akimjengea Mungu madhabahu. Kila mahali alipokuwa akienda, alikuwa akimjengea Mungu madhabahu. Na tunamwona Ibrahimu akiwa mshindi katika maisha yake. Na kwa neema ya Mungu leo nataka tuangalie unawezaje kujenga madhabahu inayoshinda, na inashinda nini? Tukisema madhabahu inayoshinda, inashinda nini? Labda tuanzie na kujifunza madhabahu kwa context ya Biblia. Tukisema madhabahu katika Biblia ni mahali ambapo watu wa Mungu walipajenga kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka. Kwenye hema ya kukutania, wakati mtu unaingia kwenye hema, kwenye mlango wa hema ya kukutania, kitu cha kwanza ambacho ulikuwa unakutana nacho ilikuwa ni madhabahu ya kuteketeza. Mahali hapo sadaka zilizochinjwa zilikuwa zikiteketezwa kwa moto kama sadaka za Mungu. Na zilikuwepo madhabahu zingine kama madhabahu ya kufukizwa uvumba, yenyewe ilikuwa inapatikana mahali patakatifu. Mahali patakatifu kulikuwa na madhabahu maalum ambapo kuhani alikuwa anaenda kwa ajili ya kufukiza uvumba. Kwa lugha rahisi, madhabahu ni mahali ambapo ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho vinaweza kukutana. Mahali ambapo ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho wanakutana panaitwa madhabahu. Kanisa tunaliita madhabahu kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa mwili tunakuja na miili yetu, tunakuja vile vile tulivyo, lakini unapokuja madhabahuni kanisani unakuja kukutana na Mungu ambaye ni wa roho, ambaye ni roho. Kwa hiyo panaitwa madhabahu hapa kwa sababu ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho vinakutana. Sema amen. Haleluya. Madhabahu kwa sababu ni lango. Maana nyingine Madhabahu ni lango la kuingilia ulimwengu wa roho. Penye madhabahu ni mahali ambapo mtu anapatumia kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana sio madhabahu za Mungu tu, ziko madhabahu baharini. Zinaitwa madhabahu kwa sababu wachawi na watu wengine wanatumia madhabahu hizo kuwasiliana na ulimwengu wa roho, yani kuzimu. Wengine ni miti mikubwa. Kuna mti mkubwa mahali hapo wanakwenda kutoa sadaka, panaitwa madhabahu kwa sababu mahali hapo ndipo ambapo ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho vinakutana. Kwa nini tunasema kujenga madhabahu inayoshinda? Kwa sababu katika ulimwengu tulionao wako watu ambao wako chini ya madhabahu ya Mungu aliye hai, na wako watu ambao wako chini ya madhabahu za giza. Wako watu ambao wako chini ya madhabahu ya Jehova na wengine wako chini ya madhabahu ya Shetani. Na kila mmoja yupo hapa duniani akitegemea madhabahu yake iweze kumsaidia kushinda. Unaweza ukaona watu wanakwenda kwa waganga, watu wanachanja chale, watu wanafanyiwa vitu mbalimbali ili tu waweze kupata nguvu za rohoni za kuwasaidia. Na wewe unakuja unamtafuta Mungu wako, unamwomba Bwana ili na wewe uende ukashinde. Bahati mbaya, shetani huwa hatengenezi hela. Hela zinatengenezwa na Benki Kuu ya Tanzania kwa hapa kwetu, au dola za Marekani, au kwenye nchi, fedha zinatengenezwa na Benki Kuu ya nchi hiyo. Sasa fedha zilizoandikwa fedha halali kwa matumizi ya Tanzania, hizi fedha hazitengenezwi na shetani, zinategemea mtu mwenye madhabahu yenye nguvu aweze kuzipata. Kwa kadri utakapokuwa na madhabahu yenye nguvu, ndivyo utamiliki, ndivyo utakuwa mshindi, ndivyo utakuwa unaweza, ndivyo utakapokuwa mtawala kwa kadri ya madhabahu yenye nguvu uliyoijenga. Unapowasha pikipiki yako kwenda kutafuta abiria, wewe umeomba au umetoka kirahisi, mwenzako tayari ameizindika pikipiki yake, anataka akapate abiria wengi. Kwa hiyo yule ambaye amekuja kwa nguvu za giza na huyu ambaye amekuja kwa nguvu za Bwana wanakwenda kupambana. Kitakachosaidia ushinde ni ile madhabahu uliyoijenga, wala tu sio kusema jina la Yesu peke yake. Jina la Yesu linategemea nguvu nyuma yako au utii ulionao kwa jina hilo. Ndio maana kwenye Biblia wako watu kwenye kitabu ya Matendo ya Mitume wanaitwa wana wa Skewa. Wana wa Skewa hawa waliamua kukemea mapepo kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Walipokuwa wakikemea hayo mapepo, Biblia inasema ya kwamba wakaondoka wamevuliwa nguo, mavazi yao yamechanwachanwa. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu walitaja jina la Yesu, lakini hawakuwa na nguvu ya Yesu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 17, sura ile ya 17, Biblia inasema, na Wayahudi wakaona wivu, wakajitwalia watu kadha wa kadha katika watu wa ovyo wasio na sifa njema, nao wakakutanisha makutano, wakafanya ghasia mjini, wakawaendea watu wa nyumba ya Yasoni, wakataka kuwapeleka mbele za watu wa mji. Na walipowakosa wakamkokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele za wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu hawa waliopindua ulimwengu wamefika huku nako, na Yasoni amewakaribisha, na hawa wote wanatenda mambo yaliyo kinyume na amri za Kaisari, wakisema kwamba yupo mfalme mwingine aitwaye Yesu. Wakaufadhaisha ule mkutano, na wakubwa wa mji walipoyasikia hayo, nao walipokwisha kumtoza dhamana na wenzia, wakawaacha waende zao.
Kila mahali ambapo injili inahubiriwa huwa kunakuwa na upinzani. Kunakuwa na upinzani wa madhabahu ya Mungu, madhabahu ya giza inayopambana na madhabahu ya shetani. Na vile utakavyokuwa umejizatiti, vile utakavyokuwa una nguvu, ndivyo utapata nafasi ya kushinda. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Haleluya. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume tena sura 13 tunamwona Paulo akipambana na Elima yule mchawi. Sura ya 13 mstari ule wa 6 mpaka wa 12, na nitasoma tu mstari wa 11 mpaka wa 12. Basi angalia, mkono wa Bwana ujuu yako, nawe utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia, na kisha akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akiyastajabia mafundisho ya Bwana. Hapa ni madhabahu mbili tena zinakutana, Elima yule mchawi kama madhabahu ya giza na Paulo mtume kama madhabahu ya Mungu. Wote wanataka huyu liwali awe upande wao. Elima anapambana liwali aendelee kubaki gizani, lakini Paulo anapambana liwali aokolewe. Kwa madhabahu mbili zikawa zinashindana, lakini ashukuriwe Mungu kwamba nguvu aliyokuwa nayo Paulo ilimpa kushinda. Alimwambia yule Elima mchawi, utakuwa kipofu, na kweli akawa kipofu. Kwa hiyo Paulo akapata madhabahu yenye kushinda na liwali akaokoka, akaja upande wa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na madhabahu inayoshinda. Vinginevyo liwali angebaki na Elima kama Paulo angekuwa na madhabahu dhaifu. Watu wengi maisha yenu yangekuwa yamebadilika. Watu wengi hatua zako zingekuwa zimebadilika, lakini tatizo ni madhabahu yako uliyoijenga ilivyo dhaifu. Unapokutana na madhabahu za giza, unajikuta unapigwa, unajikuta unapigwa kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu wao wako serious, wanajua ni suala la kufa na kupona, hawana uzembe, wanapambana, wanapigana, wanakesha, wanajua wakifanya makosa wanauawa. Ila kwa sababu sisi tuna neema, ndipo mtu anafanya apendavyo, anajua tu Mungu atanihurumia. Madhara yake kila unapokwenda mtu wa Mungu unashindwa na wana wa giza, unajikuta wana wa giza wanakushinda. Ukienda kuomba kazi wanapata wana wa giza, wana wa nuru unashindwa. Ukienda kwenye biashara wanauza wana wa giza, vinauzika vyote, alafu wewe mwana wa nuru unashindwa. Lolote ukienda kulifanya unajikuta wewe unashindwa na wenzako wanapenya, wanakwenda mpaka inafika mahali wao ndio wanakuambia, mbona mambo yako hayaendi, twende tukupeleke kwa mtaalamu. Kwa nini? Kwa sababu wanajua siri iliyo nyuma ya madhabahu. Neno hili au somo hili linalenga kukusaidia wewe kuwa na madhabahu yenye nguvu, ukishindana na mtu yeyote upate kushinda katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina kama unaelewa. Ukienda kwenye biashara kuuza, wakaja waliochanja chale na nyumba zao, wakaweka na vitu chini ya biashara zao. Wewe ukienda kwa jina la Bwana wa majeshi, wewe uuze, wao wabaki vimedona, ili wakuulize msaada wako unatoka wapi? Na wewe unasema msaada wangu katika Bwana. Unawaleta watu kwa Mungu kwa sababu wameona madhabahu yako iliyo na nguvu, vile unashinda, na wao wanataka kushinda, wanasema tukamatane na mtu huyu wa moto ulao, na sisi tuwe watu wa kushinda. Sema amina katika jina la Yesu. Haleluya! Ninatangaza katika mwaka huu, kila atakayesikia neno la Bwana na kulifanya, kila atakayezingatia neno la Mungu na kulifanya, wako watu ambao wataongozana naye, watasema nataka nikamwone Mungu wako, nataka nikamwone Mungu wako, maana nimemwona Mungu wako ni Mungu wa kushinda, ni Mungu wa kushinda, ni Mungu wa kushinda.
Yesu. Sema amina. Tutapokea watu kutoka mbali ambao watakuja kujifunza kutoka kwako, wakisema mlifanyaje fanyaje, mlipenya namna gani? Na sisi tutasema sio kwa nguvu zetu wala sio kwa uweza wetu, bali ni kwa Roho Mtakatifu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya! Mtu yeyote mwenye wivu wa Mungu huwa anaumia sana pale ambapo madhabahu ya giza inashinda na madhabahu ya Mungu inashindwa. Ndio maana Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akasema, mweni hivi leo, akasema kama Bwana ndiye Mungu mfuateni yeye, na kama Baali ndiye Mungu mfuateni. Akasema leteni ng'ombe tumchinje, tumkatekate. Mungu yule ajibuye kwa moto ndiye awe Bwana. Haiwezekani mkawa mnapamba nini manabii wa Baali, mkajiona mna uwezo. Sasa kieleweke, leta biashara katikati, leta vitumbua tuuze, leta cheo, leta siasa tuingie tupambane. Wewe nenda kwa mganga, mimi naenda madhabahuni, alafu tuingie kwenye, tukutane kwenye sanduku la kula. Haleluya, katika jina la Yesu. Sema amen. Eliya hakukubali kwa sababu walikuweko watu wasiomcha Mungu na wanafanikiwa na Baali anatukuzwa, miungu mingine inatukuzwa. Akasema leteni. Wote tunajua story kwamba Mungu wa Eliya ni Mungu ajibuye kwa moto. Alijibu kwa moto na manabii wa Baali wakaishia kuchinjwa, wakaishia kufa. Na hili ndilo neno la Bwana. Yeyote atakayesimama vizuri katika madhabahu ya Bwana, nataka nitangaze, manabii wa Baali unaona, hautaona tena, hautaona tena, maana wataaibishwa, maana watasinyaa, na wewe utakuwa na madhabahu yenye kushinda katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina, sema amen. Picha ya kwanza ambayo nataka ujue kwamba umeokoka peke yake haitoshi kushinda vita za kiroho. Kwamba umeokoka peke yake haitoshi kushinda vita za madhabahu haitoshi. Maana Biblia inasema Mungu atendaye kazi ndani yenu kwa kadri ya nguvu itendayo kazi. Iko nguvu inayoitwa kwa kadri ya nguvu itendayo kazi. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unapokuwa umeokoka na hauna nguvu itendayo kazi, unajikuta wewe ni mnyonge. Kila mahali unaonewa, watoto wako wanaonewa, ndoa yako inaonewa. Biblia inasema utakuwa mbali na kuonewa, wewe ndio wa kuonewa, wewe ndio wa kukemewa kemewa, wewe ndio wa kufokewa fokewa, wewe ndio wa kutukanwa tukanwa. Nimewaambia mimi nilifika mahali nikiwa chini ya bosi wangu wakati nafanya kazi. Bosi wangu alikuwa ni Muislamu na alikuwa mwanasiasa na alikuwa mkali, anatukana watu, anawapokea watu wengine, anawapiga vibao. Ana hela, utamshtaki wapi? Yeye ana wanasheria, wewe hauna. Kwa anafanya lolote. Nilipoingia kwenye ile taasisi nikasema siku akinitukana na kwenda kufunga na kuomba siku tatu, kuomba msamaha mbele za Mungu kwamba Bwana nisamehe, kwa nini huyu bosi amenitukana wakati imeandikwa nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa. Kwa sababu na madhabahu yenye nguvu. Nilipoingia tu mahali pale, hata sikujua walijuaje, wakaanza kuniita mchungaji, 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 mchungaji. Bosi mwenyewe mpiga watu ndio ananiita ofisini. Niliwasimulia hiki kisa, aliniita ofisini akaniambia, mimi napenda sana vijana kama wewe, kaa karibu na walinukie. Akavuta draw lake, alipovuta nakumbuka alitoa 5,000 vipya vinanukia ATM, vikatoka, vilikuwa 10, sio mshahara, sio chochote. Akasema kijana, shika. Akanikabidhi, akasema ninapenda vijana kama wewe. Sio kwa sababu nilikuwa tofauti na wengine, wote tulisoma vyuo, wote tulikuwa na elimu, lakini mimi nilikuwa na ziada, maana nilikuwa na madhabahu inayoshinda. Haleluya, sema amina. Ninatangaza hautonewa kwa biashara, hautonewa kwa kazi, hautonewa mahali popote, kwa jina la Yesu aliye hai. Maana Mungu aliye Jina la Yesu aliye hai. Sema tena amen. Sema tena amen. Kabla sijakutajia mambo matatu ya muhimu katika kujenga madhabahu inayoshinda, acha nikutajie madhabahu ambazo wewe unapaswa kuzijenga. Aina zipi za madhabahu ambazo wewe unapaswa kuzijenga? Madhabahu ya kwanza ambayo wewe unapaswa kuijenga na kuwa nayo vizuri ni madhabahu ya moyo wako. Biblia inasema wewe ni hekalu la Mungu, na kwa vile ni hekalu la Mungu, maana yako Mungu anakaa ndani yako. Anasema nitakaa ndani yako na katikati yako nitatembea. Kila mmoja wetu ni hekalu la Mungu, hekalu la Mungu, na Mungu akae mahali pachafu. Kwa hiyo moyo wako ukiwa mchafu, dhambi ikiwepo ndani ya moyo wako, ndio mlango wa kukufanya wewe ushindwe kila unapokwenda. Dhambi inakuvuta nyuma, dhambi inakuharibia dili, dhambi inaharibu mipango, dhambi, kwa sababu dhambi inaharibu neema ya Mungu, inachafua wema wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo madhabahu ya kwako binafsi imeandikwa katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 21, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri mbele za Mungu. Hapo ulipoketi leo, kama ndani ya moyo wako unajiona kabisa yako mambo hayako sawa na Mungu, yako mambo ambayo hayako sawa na Bwana, roho yako inakushuhudia kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa, hivyo ndio vinafanya usipenye, hivyo ndio vinazuia madili yasikujie. Hizo mingomingo ndo zinazuia usitoboe, hizo mishemishe zinazuia usionekane. Leo ziweke mbali, vunja madhabahu za Baali, vunja madhabahu za Maashera, vunja madhabahu za Maashotesi, ujenge madhabahu imara ya moyo wako kwa kutubu dhambi zako, kwa kumaanisha kuziacha. Haleluya! Ukifanya hivyo unakuwa umemjengea Bwana madhabahu ya moyo wako. Haleluya, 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 haleluya. Lakini kama kuna njia isiyofaa, ni sawasawa, nasemaga ni sawasawa umechukua kopo la maji umejaza maji, alafu kopo limetoboka, maji yote yanavuja, hautakuwa na chochote, hautatoboa, hautafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu hauna uwezo wa kushikilia uwepo wa Bwana. Roho Mtakatifu, chunguza, chunguza moyo wangu uone kama iko njia ikwazayo ndani yangu. Leo Bwana niache mahali hapa, maana nataka 2025 uwe mwaka wa kupindua ulimwengu, uwe mwaka wa kupindua madhabahu zingine. Oh, madhabahu zingine zipinduliwe. Huwezi kuzipindua madhabahu zingine, ndani yako una mishemishe, una dhambi. Sema amina kama unaelewa. Ondoa hiyo hasira, ondoa huo uchungu, ondoa hiyo dhambi ya uasherati, ondoa hiyo dhambi ya kuangalia picha za ngono, ondoa hiyo dhambi ya kiburi na matukano na masengenyo, ondoa hiyo dhambi. Utaijenga madhabahu yenye nguvu na wewe utashinda kwa jina la Yesu. Haleluya! Kama ilivyo hali ya madhabahu, ndivyo inavyokuwa hali ya watu. Madhabahu ya pili unayopaswa kuwa nayo vizuri ni madhabahu ya kanisani kwako, mahali unapoabudu, mahali unaposali. Kama uko moto lao, hakikisha uko vizuri na madhabahu. Unapokuwa vizuri na madhabahu ya moto lao, ziko baraka, viko vita, utakuwa unavishinda kwa sababu tu na wewe umeungamanishwa na madhabahu ya moto lao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ni siku ya 40 tangu mwaka 2025 umeanza. Nilikuwa najaribu kuorodhesha mibaraka ya Bwana aliyoifanya kwa siku 40 tu katika mwaka huu ambao tumeutangaza kama mwaka wa kupindua ulimwengu. This year 40 days zimejibu maombi ya mwaka mzima, siku 40. Ni siku 40 zimeleta hii kitu, zimeleta hii kitu. Mwaka huu kisima kile pale kinabubujika maji ndani ya siku 40 za mwaka huu. Mwaka huu, haleluya! Yaani Mungu ametenda mambo makubwa kwa muda mfupi. Na fikiri walioko sasa umeona matangazo yaliyoko pale. Hata na sehemu toa ile box uonyeshe kilichomo huko ndani. Hakuna aliyetangaza, hakuna aliyesema, lakini kwa sababu ni madhabahu ya moto lao, mtu anajisikia tu, anabeba analeta kwa Bwana. Namna hiyo. Ni siku 40 jamani.
Ni siku 40, hazijafika siku nyingi, 40 days. Mambo yanatendeka ya kushangaza kwenye madhabahu ya Mungu. Kama inavyotendeka kwa madhabahu ya Mungu, itakuwa kwako hivyo hivyo, itakuwa kwako hivyo hivyo, maana umeambatanishwa na madhabahu ya Bwana. Sema amina. Jana nimetembea namna hii, naelekea wapi Pastor Katana? Naenda mahali kuweka wakfu gari jipya namba hii. Chezea Pastor Katana hayo. Namna hii, mimi niko zangu hivi. Nilipiga pawa, niliingia ndani nikakaa, nikaombea, nikalizunguka, nikalizunguka, nikaliombea. Haleluya! Hadi siku 40. Yaani hatujaenda mbali, siku 40. Unaona watu wanavyojitoa. Mungu awabariki. Tumetangaza siku 40 za kuvuna roho. Naona watu hapa wakauki. Jioni wako watu wamefunga wanaomba. Ninaona wamama jeshi kubwa wanakwenda mitaani, wanakwenda kulihubiri neno la Bwana, wanarudi wamefurahi, wanasema mchungaji, kwa nini jua linazama? Tulitamani tuendelee kulihubiri neno la Bwana. Nakwambia ni siku 40, hatujaenda popote, bado ni siku 40 tu. Leo ndio siku 40 ya 2025. Madhabahu ya moto unao watu wanaoambatana nao, lazima Bwana atende, lazima Mungu afanye, lazima Mungu arefushe. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina kama unaelewa. Sema amina kama unaelewa. Bwana ndio. Katibu wa jimbo ananiita, ananiambia mchungaji, kuna mtu ametuma sadaka. Ana madhabahu yake huko, ana kanisa lake huko, lakini ni mmoja katika wakuu wa jimbo ametuma sadaka yake, anasema Pastor Katana, naomba uniombee. Yaani ameona Mungu wa madhabahu ya moto. No, ni Mungu anayejibu kwa moto. Hajawahi kuja, lakini sadaka zake zinakuja. Hajawahi kufika, lakini sadaka zake zinafika. Haleluya! Kwa jina la Yesu aliye hai. Unapoambatana na madhabahu Mungu namna hiyo, unaambatana kila kitu unakifanya ipasavyo, baraka zinazomiminika kwenye madhabahu yako ndivyo zitamiminika kwenye maisha yako, ndivyo zitamiminika kwenye kazi yako, ndivyo zitamiminika kila mahali. Sema amina. Changamoto inapokuja ni pale ambapo unakuwa Anania na Safira kwenye kanisa linaloongozwa na Petro. Kumbuka, madhabahu ya Mungu ina uwezo wa kukubariki, lakini madhabahu ya Mungu ina uwezo wa kukulani, ina uwezo wa kukuua. Wana wawili wa Haruni, Nadabu na ndugu yake, waliuawa kwenye madhabahu ya Bwana kwa sababu walifukiza moto wa kigeni. Moto wa kigeni ulisababisha Haruni, watoto wawili wa Haruni, siku moja walifia kwenye madhabahu ya Mungu. Unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini nataka nikwambie madhabahu ya Mungu ina uwezo wa kukubariki na kubadilisha maisha yako, lakini madhabahu ya Mungu inaweza kukulani na ukalaanika na ukafa, ukatafuta kukuombea sionekane, kwa sababu tu ulicheza na madhabahu ya Mungu. Mungu ni Mungu anayeua. Wana wawili wa Haruni makuhani walifia madhabahuni. Anania na Safira kwenye Agano Jipya na Roho Mtakatifu yupo, walifia madhabahuni. Kwa nini walifanya? Walimesa. Nataka nitangaze tena, ni ole wako kama utaungana na madhabahu ya moto lao na bado una dhambi. Utaungana na sisi, unakwenda na sisi, hauko tayari kutubu dhambi na kuziacha. Unakuja hapa bado una dini, una mshikaji, una siri, unakuja hapa. Kama tunamtumikia Mungu ambaye ni moto lao, utakuwa wa mfano. Tutakuwa tunakutolea mfano. Kuna watu tulikuwa tunahubiri waache dhambi, hawakuacha, walikuwa wanajibanza banza tu kawaida, wameparalaizi wako huko. Utakuwa wa mfano. Unataka kuambatana na madhabahu ya moto lao, sharti ukubali kuwa mtakatifu, sharti ukubali kuwa sawa, ili madhabahu ya Mungu ipate kukubariki. Sema amina. Haleluya. Kama unataka kutesti Pastor Kaiza na Pastor Katana kwamba tunatumikia Mungu aliye kweli, basi njoo, na especially mnaotumika, mnaosimama hapa mbele. Ole wako, umefanya manuva, unakuja kusimama hapa. Ukifanya manuva, mambo ya ajabu utatengeneza na Mungu. Sema tu mimi leo naumwa, baki nyumbani, tutafutane, tutengeneze na Bwana ndio uje utengeneze hapa. Iko siku kuna mtu ataganda hapa. Iko siku kuna mtu atapigwa ugumu hapa. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu ya Mungu huwa inabariki na madhabahu ya Mungu ukichezea huwa inalaani. Sema amina.
Haleluya. Tumesha hapa mioyoni mwetu tutamtumikia Mungu katika roho na kweli. Tumesha hapa mbele za Mungu na mbele ya madhabahu ya Bwana aliye hai. Hatutatwaa kitu chochote kwa hila, hatutamwongoza mtu yeyote kwa hila. Kila mtu atakayekuja kwa madhabahu hii tutamwongoza sawa na neno la Bwana, sawa na Roho Takatifu. Hatutaangalia sura, hatutaangalia cheo, hatutaangalia aina, tutaangalia kila roho ya Bwana na kuipeleka mbele za Mungu ipasavyo. Tutaangalia kila cheo Bwana, tutaangalia kila mmoja amjue yeye aliye wa kweli, aliye mtakatifu na aliye nguvu yetu. Sema amina. Haleluya. Kuambatana na madhabahu. Nakwambia ukweli, nakwambia ukweli, ziko euro zinatumwa toka Marekani, toka Ulaya, ziko US dollars zinakuja. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu ikiwa na nguvu huwa inavuta sadaka, huwa inavuta sadaka. Wanaolia njaa, ukiona mchungaji analia njaa ni weakness ya madhabahu yake. Nakwambia ukweli, madhabahu yenye nguvu haijalishi kuna washirika wangapi, maadamu na madhabahu iliyo na nguvu, Bwana atawaleta watu sio wachua, watakuja. Si useme amina, si useme amina. Haleluya. Madhabahu ya kanisa, ukiwa miongoni mwa watu wenye bahati, ni mtu ambaye umepata madhabahu ya Mungu ya kweli. Yaani unakuwa na bahati, unaongozwa na watu wa Mungu wa kweli. Wako wenzako wanafikiri wanaenda kanisani, wanampenda Mungu, kumbe ameingia kwenye madhabahu ya shetani. Anafikiri anampenda Mungu, anashangaa anachoambiwa ni uongo, uongo, ni kona kona. Yeye anampenda Mungu, lakini mahali alipo sio sahihi. Una bahati wewe, Mungu amekuleta mahali sahihi, patumie, jiambatanishe na madhabahu ya Mungu aliye hai. Kuwa makini kile unaloambiwa. Ndivyo Mariamu aliwaambia wale watu, lolote atakalowaambia lifanyeni. Una heri kama una dayari, chochote utakisikia hapa madhabahuni unakifanya. Huyu bwana mdogo aliyenunua isaa alisikia Jumapili akasema, nilisikia mkisema tu kwamba hamnaga michango michango, nikaona vitu vinanunuliwa tu, na mimi nikasema lazima nibebe saa yangu. Kaleta hiyo saa. Haleluya. Kuna mwamba mwingine bwana, yeye ni fundi. Sasa akaona limashine lile limechimbwa kisima, limekaa tu pale linazagaa. Akamwambia baba, hii hapa yaani anachangamkia tena. Anajenga madhabahu yake. Akasema mzee, hii sasa hii inatakiwa tuone nini? Nikamwambia shilingi ngapi? Tukupe hela. Akamwambia hii ya kwangu mwenyewe baba. Hii ya kwangu. Amekuja jana jioni, ameleta vibomba, amevinunua, ametindua. Kulikuwa na njia imepita huku, nyaya zilikuwa zinaweka kwenye kibomba, akaweka kwenye kibomba, akatindua njia nyingine, kimekwenda kimezunguka. Kimashine chetu sijui wanakiita the control box kimetulia mahali fulani hivi, bila kusukumwa, bila kuambiwa na mtu, bila kupewa hela, bila kutoa chochote, anafanya kwa ajili ya madhabahu ya Mungu. Ninatangaza mtu huyu, muda si mwingi, Bwana lazima muinue. Kwa nini? Kwa sababu amefanya jambo kwenye madhabahu ya Bwana. Mtu kama huyu hawezi kubaki pale alipo, lazima Bwana ampeleke viwango. Haleluya, what a joy! Namna hiyo, yaani kuna mahali unajisikia raha kwa mchungaji, jinsi ambavyo watu hawafanyi kama kwa mtu, watu wanafanya kama kwa Bwana, wanafanya kama kwa Mungu aliye hai. Mwenye taaluma yake anafanya kwa ajili ya taaluma yake, mwenye ufundi anafanya kwa ajili ya ufundi wake. Sema amina. Watu wa Mungu, maneno yanayotamkwa madhabahuni yana nguvu. Nilikuwa nawashuhudia watendakazi kwenye darasa la watendakazi. Tulikuwa tuko Kilindi, Tanga, tunahubiri Injili. Tumemaliza kuhubiri usiku, Roho Mtakatifu akashuka. Aliyekuwa kwenye ile madhabahu kiongozi wetu akaanza kutoa utabiri. Lakini Pastor Kaiza alikuwepo pia. Wakati ameanza kutoa utabiri, alianza na mmoja anaitwa Henry. Akamwambia, Henry, utakuwa na magari, utakuwa tajiri wewe Henry. Kwenye uwepo wa Mungu. Henry akapiga mikono magoti, akainua mikono juu. Akamgeukia mwingine anaitwa Steven Mwakasitu, yuko Dodoma sasa hivi. Akamwambia, wewe Mungu atakubariki, atakupeleka viwango vya ajabu, hutakuwa mtu wa kawaida. Steven naye akapokea. Baadaye kati ya wengi waliokuwepo, Mungu aliniona na mimi akanigeukia. Nilikuwa naitwa Imani Oscar. Ndio maana mchungaji Kaiza anapiga Oscar. Sasa hivi Pastor Katana ndio jina maarufu. Akasema, Imani Oscar, umemtumikia Mungu. Sikia.
Sana ni baraka yako aliyonipa. Akasema kwa kuwa umemtumikia Mungu na watoto wako watafundishwa na Bwana. Mimi sikuambiwa vya hela, mimi niliambiwa tu watoto wako watafundishwa na Bwana. Takriban miaka 10 na kitu imepita, nimelishika hilo neno kwamba watoto wangu watafundishwa na Bwana. Kwa nini? Niliambatana na madhabahu na madhabahu ikanitamkia. Baada ya kutamkiwa, lile neno limekuwa dhahiri. Ninamwamini Mungu kwa ajili ya neno hilo. Nikiombea najua nilishatamkiwa kabla hata sijui nitaoa wapi, kabla hata itakuwaje, nilitamkiwa na watoto wangu watafundishwa na Bwana. Una heri wewe ambaye unafanya vitu kwenye madhabahu na madhabahu inatamka kitu kwa ajili yako, ukae ukijua kitakuwa hivyo hivyo na kuzidi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina. Kwa hiyo moja kati ya jitihada za kujenga madhabahu yako inayoshinda ni kuwa vizuri na madhabahu yako. Mtu wa Mungu, tunaposema wale unachelewa, sisi hatuna shida, ni wewe unatoboa meli yako. Bwana wai, Bwana shika zamu ya kufunga, tumekuorodhesha kabisa. Jumatatu unafunga, wenzako wanafunga, unagonga meli, unatoboa meli yako mwenyewe, unagonga msosi, wenzako wanafunga, wewe sawa hujaweza kufika, lakini na wewe basi ungeng'ang'ana hivyo hivyo ufunge, kwa sababu siku moja masaa 12 sio kitu. Umepangwa kwenye hiyo ratiba, haufanyi, upo tu hufanyi chochote. Kwa madhabahu yako inakuwa wiki, unakuwa dhaifu, unakuwa mnyonge. Kwa nini? Madhabahu yako mwenyewe haina nguvu. Madhabahu ya kanisa lako huna nguvu nayo, hujajiambatanisha, hujajiungamanisha. Niliwaambia kwamba tuna ripoti tunazitoa kwa kila mmoja, kuomba kwa ajili ya utendaji kazi wa kwako kufanya, lakini unakuta mtu hauna ripoti yoyote ya kuwa recognized, hauna. Na uzuri wa kazi ya Mungu hataki fedha tu, kitu mwingine anataka nguvu. Mtu tu anajitoa, anafagia, anadeki kila siku, anadeki maji yako hapa, unajitoa tu, mimi nasimamia maua. Yaani kuna kitu ambacho unakifanya nyumbani mwa Bwana na hicho kitu kinakusaidia. Kuna mtu mmoja alikuwa hajabarikiwa kupata watoto, miaka mingi imepita. Alichokifanya kwenye madhabahu ya kanisa lake, alienda kaangalia darasa la watoto, akaweka tiles, akaweka vitu vyote vizuri vya kuchezea kwenye darasa la watoto, ambayo ni maono yetu pia. Tunatamani watoto wawe na vitu vyote vizuri. Darasa la watoto ukienda unasema hii chekechea au nini, watoto wanajifunza. Akajenga yule baba na mke wake wakawajengea. Walipowajengea wakarudi mbele za Bwana, akasema, Mungu, wakati watoto hawa wanafurahi, wakati watoto hawa wanacheza kwenye sakafu tuliyokujengea, tukumbuke na sisi, tukumbuke na sisi Bwana. Mchungaji wao wanasema hawakupita muda, Mungu akakumbuka. Kwa nini? Walijenga madhabahu yenye nguvu kwenye kanisa lao, walijenga madhabahu yenye nguvu kwenye kanisa lao. Haleluya! Nakwambia ukweli, unakuwa mjanja, unakuwa na mahali ambapo unajua unaweza ukamwambia Bwana nikumbuke. Unajua ombi la nikumbuke, kama haukumbuki chochote ulichokifanya mbele za Mungu, na Mungu naye hakumbuki. Hezekia alilitaja akasema, kumbuka Bwana nilivyokwenda mbele zako kwa haki na kwa moyo wa unyenyekevu. Kumbuka e Bwana nililokutendea. Hivi unayo wewe ya kumwambia Mungu kumbuka? Kumbuka e Bwana nilivyolala siku tatu kavu pale, niligaragara tumbo kama linatoboka. Kumbuka e Bwana nilivyojitoa kwenye jua kali kwenda kushuhudia. Nikumbuke e Bwana vile nilivyochukua mshahara wangu wote nikaupeleka madhabahuni. Nikumbuke e Bwana vile ambavyo nimekuwa mwaminifu kutoa zaka kila wiki. Nikumbuke, yaani una kitu fulani. Chipe, mwaka huu tutakula sahani moja, uniache. Katabia kako kale uniache. Tunaelewana sisi tuna Chipe. Sema amina. Haleluya. Ndio, kumbuka e Bwana, kumbuka e Mungu. Sema amina. Chochote unachokifanya kwa ajili ya Injili hukipotezi.
Nakumbuka mimi nilikuwa natunza marisiti ambayo tulikuwa tunalipia vipindi vya redio kwa miaka 3. Hatuna kanisa tunahubiri mamilioni ya shilingi zaidi ya milioni 14 tumelihubiri neno la Bwana. Mambo yamekwenda sivyo, ninayakusanya alafu nayatandaza chini na lala juu yake, mengine najifunika. Nilikuwa nadai risiti. Ukipata cha Mungu dai risiti. Na kwenye zaka hizi hapa unapotoa jaza, mwisho wa mwaka tunakupa kikadi chako, nenda nacho. Sema amina. Haleluya. Kwenye unakwenda nacho hicho kikadi chako, una mipanga cha mwaka huu, cha mwaka huu, cha mwaka huu. Why not? Bwana we, ile ni risiti nyingine ni karatasi ya benki tumelipia mamilioni ya shilingi na itangaza pale chini. Alafu nalala hapa nasema Bwana Yesu, wewe unajua, wewe Bwana unafanya. Sema amina. Sema amen. Mungu ni mwaminifu. Ukijenga madhabahu yenye nguvu, Mungu ni mwaminifu. Tatizo hauna hata nguzo ya kushika. Samsoni alisema nipeleke kwenye nguzo ambazo zinalishikilia hili jengo. Kuna mahali panaitwaga nguzo zinashikiliaga majengo. Kuna nguzo ukizitikisa lazima vidondoke, lazima Wafilisti wauawe. Kuna mahali. Sema amina kama unaelewa. Sema tena amen kama unaelewa. Ndio maana watu wanatoa kwa fujo. Nilikuwa ninasema wakati maji yanabubuchika hivi, yanabubuchika kanisani, ndivyo na akaunti zibubuchike za watumishi wa Mungu waliotoa sadaka hiyo. Wakati mambo haya yanatokea, vibubuchike, yani naona bubuchike. Unajua wakati mwingine lazima ufike mahali utamani. Kuna vitu unatoa, yani kama umetoa sadaka haukumbuki, na Mungu naye hawezi kuikumbuka. Yaani ukumbuki, haujui ulitoaga nini, umetoaje, hufahamu. Kama wewe mwenyewe ukumbuki, Mungu atakumbukaje? Pendwa, fika mahali, fanya vitu ambavyo wewe mwenyewe utakumbukwa. Wewe mwenyewe utashuhudia watu. Utasema nilifanya hiki kwa ajili ya Bwana. Utasema nilijinyima hiki nikafanya kwa ajili ya Bwana. Madhabahu yako inakuwa na nguvu unapojiambatanisha na madhabahu ya kanisa kwa uzuri. Haleluya. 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 Namba 3, madhabahu ya familia au madhabahu ya ukoo. Ukoo wako pia ni madhabahu. Tunaita madhabahu ya vinasaba. Ukoo wako ni madhabahu. Wewe ukiokolewa unapaswa ujue kwamba damu ya ndugu zako bado iko kwako. Nini ufanye? Uhakikishe ya kwamba unafanya kile linalowezekana kwa maombi, kwa sadaka, kwa kufunga, kuhakikisha kwamba unajitenga mbali na maagano ya ukoo, na unawaombea, unakuwa lango kwenye familia yako kuwaleta watu hao kwa Yesu. Unakuwa lango la ukoo wako kuwaleta watu wako kwa Yesu. Familia yako mwenyewe ni madhabahu. Atukuzwe sana Yesu. Haleluya. Unaijenga. Yaani kama haupati nafasi ya kuomba pamoja, kuna nguvu unapoteza. Kuna kustruggle sana. Yaani kama Mungu amewapa familia watu watano na mtatumia vizuri hiyo nguvu ya kuomba pamoja, mnaimarisha madhabahu yenu. Mnaimarisha madhabahu yenu. Usije ukasema ni watoto wadogo. Mungu anasema kwenye vinywa vya watoto wadogo ameweka sifa, amejaza vinywa vya sifa. Usije ukasema Abigaili ni mdogo, mama Abigaili. Muite Abigaili, Daudi na Christopher, kaa nao hapo, omba nao hivyo hivyo na udogo wao. Vingine wakaririshe tu, waambie Mungu ninaomba, tunamwomba Mungu jambo hili na hili. Wakati wanaomba wao hawana maneno mengi. Kama ni gari watakuwa wanapiga tu kelele, Baba utupe gari, Baba utupe gari. Mungu anasikia. Madhabahu yenye nguvu ya familia, madhabahu yenye nguvu ya familia, wewe na uzao wako, wewe na watoto wako, mnapaza sauti mbele za Mungu. Kufanya hivyo unainua madhabahu yenye nguvu ya familia yako. Sema amen. Sema tena amen. Haleluya. Namba 4, madhabahu ya mahali pa kazi. Mahali pako pa kazi ni madhabahuni, ni madhabahu yako, maana unapata riziki pale. Usipokuwa makini kuimarisha madhabahu yako mahali pa kazi, hauko makini kuimarisha madhabahu yako mahali pa kazi, Maana yake mahali hapo patakuwa tanzi kwako. Kwa nini? Kwa sababu hapo ni mahali ambapo madhabahu yako ipo, unapata mkate na riziki zako. Na nataka niwaambie watu wa Mungu, msilolijua, kama unafanya kazi kwa mtu binafsi, mtu binafsi amejenga kampuni yake, amejenga kiwanda chake, na wewe umeajiriwa pale, wewe unahesabika kama mtoto wake. Kama hautajenga madhabahu ya kwako binafsi, akichinja kondoo kuzindika, anakuzindika na wewe. Usipokuwa makini, ndio maana wafanyakazi, mabosi wana uwezo wa kutoa kafara wafanyakazi wao. Kwa sababu gani? Wanakuwa wamehesabika kama watoto wa mahali hapo. Kwa unapokuwa mahali pa kazi, pamoja na madhabahu ya kwao, na wewe una madhabahu ya kwako. Vikija vitu kinyume, wewe hauli wala haunywi vitu vinavyotoka kwenye madhabahu ile. Mwanangu mmoja ilibidi mpaka apelekwe mahakamani. Alikuwa anafanya kazi kwenye restaurant. Ikafika wakati kwenye hiyo restaurant wakachinja mbuzi wa kuzindika, na sharti kila mfanyakazi ale. Lakini alipoona yule mbuzi anapochinjwa, alipoona wanapeleka nyama zingine wanachinjia kwenye kona, binti akasema hapa ndo kile nilichojifunza, hii ni maagano. Akakataa, akasema hizo nyama sili. Ikabidi wamfukuze kazi, na waliomfukuza kazi wakaanza kumsumbua kumlipa malipo yake. Sasa mtoto akatana anamsumbua, akaenda mahakamani kutaka haki zake, akalipa mara mbili. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa unafanya kazi ya kuajiriwa, umeajiriwa mahali, unakuwa ni mtoto, unakuwa unamilikiwa na yule bosi. Kwa hiyo unapojenga madhabahu yako, maana yake hiyo madhabahu ya huyo bosi inakuwa haina uwezo wa kukumiliki wewe, unamilikiwa na Jehova mahali pale pa kazi. Na ndio maana tunasisitiza kwamba hakuna madhabahu yenye nguvu inayojengwa bila sadaka. Sema amina. Haleluya. Namalizia kwa dakika chache vitu vitatu vya muhimu unataka kujenga madhabahu yako sasa iwe na nguvu. Kwenye eneo lolote la maisha yako hayo tuliyosema, unapotaka kujenga madhabahu yako iwe na nguvu, namba moja ni sadaka. Nguvu ya sadaka inaamua nguvu ya madhabahu. Yaani vile sadaka inavyokuwa vile sadaka madhabahu inapopokea sadaka kubwa ndivyo inavyokuwa na nguvu kubwa. Madhabahu wanayochinjia simbilisi au sungura tofauti na madhabahu wanayochinjia ngamia. Kwenye makafara, ukiondoa kafara ya binadamu, kafara yenye nguvu ni kafara ya ngamia. Ngamia, mtu anachinja ngamia kwa ajili ya jambo fulani. Kwa hiyo nguvu ya madhabahu inategemea nguvu ya sadaka zinazotolewa mahali hapo. Kama sadaka zinazotolewa mahali hapo ni dhaifu, madhabahu hiyo inakuwa dhaifu. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Ndiyo. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3 na mstari wa 27. Sitasoma. Lakini unaona wana wa Israeli wamewazunguka hao Waamoni. Huyu mfalme wa Amoni yeye akatoa sadaka. Sadaka aliyoitoa akamtoa mwanae ambaye angetawala mahali pake. Utasoma hiyo habari ya Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 27. Yaani wamezungukwa na maadui. Waliozungukwa na maadui, ina maana madhabahu ya watu waliowazunguka ina nguvu kuliko waliozungukwa. Alichokifanya huyu mfalme, akamtoa kafara mtoto wake ambaye angetawala mahali pake. Biblia inasema wana wa Israeli waliozunguka wakakimbia wakaondoka. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu ya watu hawa sasa ikawa na nguvu kuliko madhabahu ya wale wengine. Ukijenga madhabahu yenye nguvu kama tulivyozungumza, huyu mtu amemjengea Mungu madhabahu ya watoto, ameweka tithes, ameweka sadaka. Madhabahu ya Bwana sasa ikawa na nguvu kuliko madhabahu ya ugumba. Madhabahu ya ugumba ikavunjika. Sema amen. Sema tena amen. Nguvu ya sadaka. Kuna nguvu kubwa ya sadaka. Na tunapozungumzia sadaka kwenye ufalme wa Mungu, tunazungumzia sadaka za fedha kwa maana ya zaka, sadaka za shukrani, malimbuko, Sadaka za namna hiyo, hizo ni sadaka zinakupa kuijenga madhabahu yenye nguvu. Lakini ziko sadaka za muda, kutoa mwili wako, ziko sadaka za namna hiyo. Sema amen. Ndio, kama hapa moto ulao, ukitaka kutoa mwili wako kama sadaka, utautoa kweli, maana Jumanne ibada, Ijumaa mkesha, Alhamisi ibada, Jumamosi kuna watu wanakesha wanaombea ibada. Kwa ukitaka kutoa mwili wako kama sadaka, utautoa. Kuna watu wakitoka kazini wanapita hapa jioni, wanaomba, wanaungurumisha maombi. Wiki iliyopita ilikuwa balaa. Mimi nakuja, niko kule kwa mama na mama, mpaka mama na mama nimekuta anapalilia mpunga wake pale, anauliza, mchungaji, mimi nifikiri uko kanisani. Zinatoka kelele za maombi hapa wakati wa jua kupunga, watu wanamlingana Bwana, wametoa muda wao kama, wametoa mwili wao kama dhabihu, ni sadaka ya maombi. Wako kwenye maombi, wamefunga, wanaomba. Ndio yule mama pale, mama wawili naye yuko pale. Nikashangaa, nikasema kina nani wanaangalia wageni, wanaongozwa na lichi, hawana maiki, hawana vyombo, lakini maombi yanapaa juu. Sinakumbuka kuna mgeni alikuja hapa, anasema nilikuwa naenda kwenye kule kufanya mazoezi, lakini nilivyoona watu wanaomba hapa nikajisikia kwamba hapa lazima nije. Haleluya, kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo vyote ni vitu ambavyo vitafanya madhabahu yako iwe na nguvu. Huna fedha, toa muda. Kwenye ufalme wa Mungu kuna kutoa na kujitoa. Kwenye lugha za Mungu hakuna lugha za kuhurumiana. Madhabahuni hakuna kuhurumiana. Madhabahuni tunaongea kwa kafara, kwa kafara, kwa sadaka. Hauna fedha, toa muda wako, toa nguvu zako. Sema amen. Toa mwili wako kama dhabihu. Sina fedha ndio, lakini nitafunga, naombea kanisa langu. Tafunga. Sadaka zangu kwa Bwana ni kufunga kuliombea kanisa. Sadaka zangu kwa Bwana ni kwenda kudeki kila Jumamosi. Sadaka zangu kwa Bwana ni kuhakikisha nabeba viti. Sadaka zangu kwa Bwana ni kuhakikisha na hakikisha nasaidia kubeba maspika. Richi hajazaliwa na maspika haya. Unaona ibada inamaliza, mtu anachomoka. Unawaza kwamba na mimi lazima nisaidie kitu. Yaani unakuwa na commitment na jambo fulani nyumbani mwa Bwana, inakuwa ni sadaka yako kwa Mungu, na kwa hilo Bwana anakujaza nguvu. Sema amen, haleluya. Sema tena amen, haleluya. Njia ya pili ya kujenga madhabahu yenye nguvu ni kwa idadi ya watu uliowahudumia, watu uliogusa maisha yao. Unakuwa mbabe pale umewahudumia watu wengi. Watu wengi umeandika kwenye mioyo yao, umewasaidia watu wengi. Kuna watu wengi wanaokuombea. Unawasaidiaje watu? Wengine umewahubiria wameokoka, wanasema singekuwa mtu fulani nisingekuwa hapa. Wengine umewaombea wameponywa, wengine umewasaidia fedha, wengine umewasaidia mahitaji yao. Ndivyo walivyofanya kina Dorcas, walijenga madhabahu yenye nguvu kwa kuwasaidia watu, na hata walipokufa madhabahu zao zikawa na nguvu kuliko madhabahu ya mauti. Haleluya! Katika jina la Yesu, iwe kwako mchana wa leo, ujenge madhabahu yenye nguvu, usaidie watu wengi kiasi kwamba ifike mahali ukiingia kwenye tatizo watu walie, watu walitie jina la Bwana na utoke kwenye tabu zako. Sema amina. Sema amina. Mithali 14 mstari wa 28 anasema nguvu ya mfalme, utukufu wa mfalme ni wingi wa watu alionao. Utukufu wa mfalme, yaani ukitaka kuona utukufu wa mfalme ni idadi ya watu walionao. Yaani kuna watu hawana watu, yaani hana mtu. Dada wa kazi amekaa kwake miaka 2 na 3 yote, alivyoondoka hata namba yake ya simu hana. Wakati mwingine dada wa kazi akikaa naye, hata akiolewa akienda na huko, hata sahau bado namuita dada. Ninafahamu mama mmoja amehudumiwa, ameuguzwa na aliyekuwa dada yake wa kazi, akaolewa, amemwezesha. Mungu anakuletea watu, lakini wewe huna namna ya unavyowekeza ndani yao. Wakiondoka hauna mtu. Uliosoma nao delete namba zao wote. Mimi sina time na mtu, mtu akizingua na mzingua na delete. Uko mpweke, huna watu. Lakini sadaka, utukufu wa mfalme ni wingi wa watu walionao. Ni wingi wa watu ambao wamewagusa maisha yao, amewasaidia, amewalea, ametembea nao, amekuwa marafiki nao.
Upo kijiweni, yani huna hata, yani kijiweni, yani uko kivyako kivyako. Marafiki wako wa kijiweni huna hata mmoja. Na mnaoa mwaka huu mtawaona kama mna watu au hamna. Haleluya. Haleluya. Chana kabisa bwana. Mimi nimeolea Tukuyu, lakini wametoka watu Mara, wamekuja majamaa toka Musoma, wanakuja Tukuyu. Amina. Mimi ndio wa kwanza kuoa kwenye jamii ile ya kundi letu, tumeoa. Pastor Kaiza hawa wamekuja na Abia, wamekuja kwenye harusi. Marafiki kutoka mbali wanakuja. Kwa nini? Kwa sababu watu hawajali namna gani unavyojali, wanajali namna gani unavyowajali, unavyowajali wenzako, vile unavyowahudumia, vile unavyowasikiliza, vile ambavyo uko tayari kuhurumia wengine. Maana Biblia inasema iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Haleluya. Yaani watu wakisikia umeumwa, iwe usiku au mchana, wananyanyuka wanakujia. Kwa nini? Watu hawanyanyuki hivi hivi, wananyanyuka kwa sababu kuna huduma ulioifanya kwenye maisha yao. Mungu amekupa majirani, wekeza kwao. Mimi niliwaambia majirani zako hata umetoka mkoani jamani, hata kupitia tu zabibu pale Dodoma, kichene kimoja tu cha buku, hata basi hujanunua Dodoma, umepitia pale feri, kizabibu kichene kimoja buku tu, nunua buku buku. Mama fulani, mama Nongi, nimetoka huko, kazawadi kidogo ka nyumbani. Mama Nongi, hivyo majirani, hatuchagui majirani, tumekuta tuko pamoja nao. Uhusiana nao vizuri. Ndugu zako wapo, lakini wako mbali. Fimbo ya mbali haui nyoka. Uko wakati utamhitaji jirani yako, ndio achukue simu yako. Huwezi kuinua mkono kupiga jirani yako, ndio wapigie ndugu zako. Kaa vizuri na majirani zako, kaa vizuri na wenzako kazini, ishi nao vizuri. Sema amina. Haleluya. Ishi nao vizuri, usiwe sababu la kwazo. Biblia inasema usiwe kwazo la namna yoyote. Utukufu wa mfalme ni wingi wa watu walio nao. Nguvu ya madhabahu yako inategemea idadi ya watu uliowahudumia, uliowagusa. Yaani 20,000 tu kuipata, yaani 20,000 ndio afungwa jela wewe. Kwa sababu kila mtu anampigia sina. Kila mtu anamwambia samahani sana sina 20,000. Hana. Kwa nini hana? Hujawekeza. Kwa sababu kwenye mioyo ya mtu kuna akaunti inaitwa akaunti ya upendo. Vile ulivyowekeza kwenye moyo wa mtu ndio utavuna. Kama hujaweka utavuna nini? Hakuna cha kuvuna. Lazima uweke upendo, uvune upendo. Uweke kujali, uvune kujaliwa. Neno la Mungu ni dhahiri, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda kwa mpweke ujali, na wewe hautajaliwa. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Nenda ukapande leo, kapande kwa huyo dada, kapande kwa huyo jirani, kapande pale kazini. Ishi nao vizuri, kaa nao vizuri, hautakaa nao hao milele. Kuna wakati utaondoka. Sema amina. Na washuhudia hapa mara kwa mara, na walioko kwenye kanisa letu la mtandao wanajua. Madam Rita ni mwalimu, tulikuwa tunafanya naye kazi mahali. Lakini vile tulivyoishi, amejua ni mchungaji, anatuma sadaka zake mpaka leo. Vile tu tulivyoishi, yani amekuwa baraka. Asali hapa, lakini vile tu nilivyomlea kiroho, nilivyokaa naye, nilivyomsaidia mpaka leo. Alishuhudia, nasema kwa sababu mwenyewe alishuhudia kwenye grupu. Wewe ni watu wangapi ambao mliwahi kufanya kazi nao mahali, mliishi nao mahali na bado nawasiliana nao? Mchungaji Kaiza, kuna dada mmoja waliwahi kukaa naye wakati anakaa kwenye nyumba ya kupanga, mpaka leo ni ndugu yao. Hadi mimi naendaga kumwombea. Hadi na mimi tumejikuta ni ndugu, anaitwa Mrembo. Hadi hapa aliwahi kuja. Lakini walikaaga tu kwenye nyumba moja. Wamekuwa ndugu. Kwa nini? Kwa sababu ya kujali. Kuna watu wengine mmepangaga nyumba hapa kabla hamjaenda kwenu, na wengine bado mnapanga. Hakuna hata mtu mmoja mliwahi kukaa pamoja naye una namba yake kwenye simu. Wote mmewapoteza. Mlitumia choo kimoja, mlideki pamoja, mlipeana damu ya kudeki, lakini ulipoondoka wewe ulivyo mwamba, delete kila kitu. Ndio maana hauna watu sasa. Ndio maana ni mpweke. Ndio maana kasimu kanakaa utafikiri kameharibika. Wiki nzima hakuna hata message. Nani akutumia message ulio mwamba? Nunda. Umekaza macho yako. Huna time na watu.
Baraka za Mungu zinatoka kwa Mungu, zinakuja kwa watu, zinaenda kwa watu. Maana yake nini? Kama hauna kibali, hauna baraka za watu, ni baraka yako itakuja, itakaa kwa watu, haitakufikia. Utabaki mkavu. Nakwambia kweli, Yesu alipendeza Mungu na wanadamu. Alipata kibali machoni pa Mungu na machoni pa watu. Bwana akujalie hiyo neema katika jina la Yesu aliye hai. Kila mtu Mungu anakupa kushirikiana naye, kuishi naye, ishi naye vizuri. Ndio maana nawaambia, mtu anaondoka amekuchanachana, amekupiga, lakini moja kati ya kanuni tulizopewa wachungaji, moja kati ya kanuni walizopewa mababa, baba hufungi mlango kwa mtu anayeondoka. Ukiwa baba, ukiwa machua, ukiwa mtu uliyekomaa, mtu anayeondoka huwaga hakumfungii mlango. Unamwacha ameondoka, siku akizingatia moyoni mwake atasema nitarudi kwa baba. Akirudi unampokea na wala ukumbushi mabaya yake. Sema amina. Kuna mama mmoja aliondoka hapa, nilimkopesha hela, nimemsaidia, akasema nayo. Yaani mimi hela, maana kuna mchungaji alijitoaga mpaka damu, akamtolea damu mtu akaongezea damu, akasema na damu ya mchungaji mazima. Sasa anapoamua kurudi, wala simkumbushi kwamba bwana mdogo, ile 100,000 yako vipi? Yaani akirudi tu basi maisha yanaendelea kutokea hapo, tunaendelea kama haikuwepo. Haleluya. Utu wa mtu ni muhimu kuliko 100,000. Utu wa mtu ni muhimu kuliko 300,000. Utu wa mtu ni muhimu kuliko 20,000 unayodai. Bwana akupe neema. Utukufu wa mfalme ni wingi wa watu walio nao. Nenda katengeneza na wajirani, katengeneza na watoto, katengeneza na watu wako, katengeneza na kila mtu ambaye Mungu anakupa, na bila shaka utakuwa na madhabahu yenye nguvu katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Namba tatu na mwisho, madhabahu yenye nguvu inajengwa kwa maombi yenye nguvu. Maombi yenye nguvu, maombi unafukiza, unayofukiza maombi yenye nguvu, maombi ya mikesha, maombi ya kufunga. Usikubali kulala nyumbani kukitangaza mkesha, na wewe njoo ujihudhurishe mbele za Bwana. Kama utasinzia, sinziria nyumbani mwa Bwana. Usikubali kuacha mifungo, na wewe funga pamoja na watu wa Mungu. Komaa nao, pambana nao, songa mbele nao, unakwenda pamoja nao, habaki mtu hapa na wewe uko nao. Haleluya. Nilirekodi audio moja ndogo usiku wa saa 8 kama dakika 30. Nilirekodi watu wakiwa wanaomba hapa madhabahuni, waliopo ndani wameona. Nikarekodi kwamba usiku wa manane watu wanaomba. Sasa tulikuwa tunaita roho za watu, tunaita roho za watu, tunaita watu waliokusudiwa waje. Sasa kuna mtu akaanza, roho wa Bwana amemwendea huko huko nyumbani. Huo huo usiku kaamka, yaani tena hayupo yeye WhatsApp. Atuma message anasema, baba mchungaji, nimeambiwa wewe unalalaje wakati kiongozi wako anaomba? Baba kwani uko wapi? Naambia mimi niko kanisani. Haleluya. Sema amina. Sema amina. Kwa nini? Unatakiwa usilale. Mimi nilikataa kulala wakati wengine wanakesha, hata kama nimechoka, hata kama imekuwaje, siwezi. Kwa nini? Najua madhabahu yenye nguvu inajengwa kwa maombi yenye nguvu. Unaomba kwa nguvu. Haya, tumeweka kipindi lisaa zima la kuomba asubuhi, haupo. Tumeweka yani haupo. Madhabahu yako inakuwa dhaifu, imetoboka toboka, unakuwa weak. Lakini unapojitoa kwa Mungu, unapojitoa kwenye maombi, upo. Na sisi unajua kwani tuna complicate? Hatunaga maneno mengi. Mtoto wa moto wala tunasemaga usipokuwepo wewe, tumekuombea mtu wa Mungu, tumefunga kwa ajili yako, tumekuombea. Tumekuombea. Hatunaga shida. Tukulaumu, tukuunganize kwenye kuomba. Hema, hatufanyi hivyo uswe. Tutakuambia, tutatangaza. Na mwaka huu Tatukavu imekaribia. Tatukavu ya kwanza ni mwishoni hapa mwa mwezi tarehe 27 nafikiri mpaka tarehe 2. Iko hapa. Na wakati naomba usiku nimeona kuna watu wanaanza kufunga safari kutoka mikoani kuja kushiriki Tatukavu hapa. Haleluya. Watakuja. Kwa nini? Kwa sababu sio wengi wanaweza kuhimili Tatukavu. Sio wengi. Kwa hiyo mwaka huu hauishi, utaona watu wakifunga safari, wanalipa nauli, wanakuja kupiga Tatukavu hapa. Nilikuwa nazungumza na watendakazi kwamba bahati mbaya sana ambacho kinatokeaga, watoto wa nyumbani wanakuwaga hawaelewi, wanakuwaga hawaoni, wanaona tu si ndo huyu huyu kila siku tunamuona. Lakini watu watasafiri, watu watakuja kina Naaman, wanatoka Shami, wanakuja wanaponywa ukoma kwa Elisha, wanatoka huko Mwaka huu usikubali kubaki nyuma. Bwana asifiwe. Haleluya. Nawaambia ukweli watu wa Mungu, usikubali kubaki nyuma. Uwe miongoni mwa watu watakaojenga madhabahu yenye nguvu, madhabahu yenye kushinda, ili popote unapoenda unashinda. Ukienda shuleni unashinda, ukienda chuoni unashinda, mahali pa kazi unashinda, kwenye vikoba unashinda, kwenye chama cha siasa unashinda, kwenye chama cha wafanyakazi unashinda, kwenye huduma unashinda. Unakuwa mtu wa kushinda kila mahali, pande zote unashinda. Maana madhabahu yako ina nguvu. Haleluya kwa jina la Yesu. Haleluya kwa jina la Yesu. Utakuwa mwepesi kudharauliwa, utakuwa mzito kiasi cha kutokupuuzwa. Hautapuuzwa wala kupuuziwa. Popote utakapotembea ataonekana mtu amepita, ataonekana mtu amepita. Kwa nini? Kwa sababu ya madhabahu yenye nguvu uliowekwa. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema tena amina. Haleluya. Umefika wakati ambao nilikuwa nazitafuta media, natafuta vyombo vya habari. Sasa hivi wananitafuta, mchungaji huku Star TV, mchungaji huku. Ya juzi nimekaa hii na sina, kuna redio mpya inataka kuanzishwa Kigamboni, nimeshaitwa tayari, hata haijaanza kuruka hewani, naruka online. Baba njoo, njoo tufanye bure. Haleluya. Tunaanza kwa kuipeleka injili, baadaye injili inaanza kutupeleka. Haleluya. Anza kwa kumtolea Mungu, baadaye Mungu ataanza kutoa kwa ajili yako. Anza kwa kumtolea Bwana, baadaye Mungu ataanza kutoa mataifa, ataanza kutoa watu usiowajua kwa ajili yako. Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ukimtumikia ni mwaminifu. Nimeuona uaminifu wa Bwana, nimeuona uzuri wa Bwana. Ukimtendea Bwana, hakuna chochote cha kwako kitakachopotea. Jenga madhabahu yenye nguvu. Haleluya, haleluya. Jenga madhabahu yenye nguvu. Kila eneo la maisha yako uwe mtu wa kushinda, maana yeye aliye ndani yako ameshinda. Wakishindana na wewe, lakini hawatashinda, maana unaye Bwana wa kushinda ndani yako. Ninatamani kuwaona vijana wangu wa bodaboda wakipiga mti kuliko wengine. Ninatamani kuwaona vijana wangu wanaofanya restaurant, wanaofanya mamalishe wakiuza chakula kuliko wengine, wanaouza magenge wakifanya kuliko wengine, wanaofanya kazi serikalini, wanaofanya kazi kwenye mashirika binafsi wakawa zaidi ya wengine. Haleluya! Katika jina la Yesu aliye hai, nenda ukatawale, nenda ukamiliki, nenda ukastawi, nenda ukamiliki, nenda ukashinde kwa jina la Yesu. Hebu simama sasa, tumwadhimishe Bwana. Simama sasa, mwite Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Mwite yeye, mwite yeye, mwite yeye kwa habari ya maisha yako. Ni aibu kuzaa watoto wanakusahau. Ni aibu kulea watoto wanakusahau. Maana yake nini? Maana yake umemzaa wewe, lakini ameenda amekutana na madhabahu nyingine yenye nguvu, imevuta hela zake, imevuta kila uchumi wake, hakukumbuki wewe. Ni aibu. Mchana wa leo ni wakati wa kumwambia Bwana, unainua madhabahu yako yenye nguvu. Chunguza moyo wako. Ni wapi ambapo madhabahu yako imekuwa dhaifu? Huenda ni dhambi, huenda ni dhambi iko ndani yako. Wakati huu ni wakati wa kumlingana Bwana, ni wakati wa kumwambia Bwana nirehemu. Anza kujenga madhabahu yako yenye nguvu, anza kujenga madhabahu yako yenye nguvu. Unajua kabisa mimi sijaokoka, unafahamu kabisa mimi sijaokoka, au niliokoka nikarudi nyuma, mahusiano yangu na Mungu sio mazuri. Mahali ulipo unaweza ukainua mkono wako sahihi. Unajua kabisa mimi niliokoka, lakini mahusiano yangu na Mungu hayako vizuri. Unaweza ukainua mkono wako juu mahali ulipo, inua mkono wako juu mahali ulipo, mahali ulipo, inua mkono wako juu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Fuatisha maneno haya, sema: Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Nimejiona ndani ya moyo wangu ya kwamba nimepungua, nimepimwa kwenye mizani, nimeonekana kupungua. Ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase kwa damu ya Yesu.
Weka mikono yako kifuani, mwambie Bwana mahali ambapo umetoboka. Kama umekaa na mtu unaona atasikia, kanisa letu ni kubwa, tafuta mahali, jenga madhabahu yako yenye nguvu. Shetani amekuonea kupitia hiyo dhambi, shetani amekuonea kupitia wewe udhaifu. Tamka mbele za Bwana, mwambie kuanzia leo, mwambie kuanzia leo, ninatubu, ninaomba rehema, rehema zako Bwana, rehema zako Bwana. Ikiwa iko dhambi ituzingayo kwa upesi, ninaomba rehema, ninaomba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema. Tubu kwa kumaanisha kuacha. Iko kitu, kicho kitu ambacho kimekutesa, kimetesa maisha yako mchana wa leo, iko neema, uko uweza, umeachiliwa, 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 umeachiliwa kwa jina la Yesu. Tunapokuja madhabahuni kwa Bwana, tunakuja kutengenezwa. Tengeneza na Mungu, tengeneza na Mungu kwa habari ya hilo jambo ambalo limekuwa linakurudisha nyuma kila wakati, linakuvuta nyuma, linakuvuta nyuma. Tengeneza na Mungu, tengeneza na Mungu, tengeneza na Mungu. Na kama unaona kabisa unataka upite hapa mbele, niweke mikono juu ya kichwa chako, tuweke mikono juu ya kichwa chako. Unaruhusiwa kusogea hapa mbele. Unaona kabisa nataka nipite mbele ili niombewe, unaruhusiwa kusogea hapa mbele. Tengeneza na Bwana, tengeneza na Bwana. Tunakuja kutengeneza na Mungu, tunakuja kutengeneza na Bwana. Yes Lord, yes Lord, tumeonewa vya kutosha. Leo tunakuja madhabahuni kwako, leo tunakuja madhabahuni kwako. Yes Lord, yes Lord, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unaposogea nyumbani mwa Bwana, hakikisha unatengeneza na Mungu, hakikisha unatengeneza na Mungu kwenye maeneo ambayo ulikuwa dhaifu, kwenye maeneo ambayo ulikuwa dhaifu, hakikisha unatengeneza na Mungu. Ukipita hapa mbele, ukitoka usiende kurudia jambo lile lile ulikuwa unalifanya, linakurudisha nyuma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anasema iweni watakatifu kama Baba wa mbinguni alivyo mtakatifu, kama Baba yenu alivyo mbinguni alivyo mtakatifu, nanyi mnakuwa watakatifu kwa jina la Yesu. Jesus Father of glory. Kama uko hapa na unajua hujawahi kuokoka, umepita mbele, unajua hujawahi kuokoka, na leo unampa Yesu maisha yako, inua mkono wako. Unajua hujawahi kuokoka na leo ndo unaokoka kwa mara ya kwanza, hujawahi kuokoka, inua mkono wako kulia juu. Nataka nijue kama kuna mtu ambaye hajawahi kuokoka ili tumuongoze sala ya toba. Unajua hujawahi kuokoka. Yes. Thank you Holy Spirit. Funga macho yako mtu wa Mungu. Mungu ameona, Mungu ameona unavyompenda, vinginevyo ungebaki kwenye kiti. Anataka, anajua anataka kuinuka. Unainuka leo, unainuka leo. Pokea kuinuka leo. Pokea madhabahu yenye nguvu tena kwa jina la Yesu. Karama zilizoko ndani yako zikadimike, zikawe dhahiri kwa jina la Yesu Kristo. Ninahuisha roho yako tena, ninahuisha nguvu za roho tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea karama zako, vipawa vyako ninaviachilia ndani yako in Jesus mighty name, in Jesus mighty name. Utashinda, utashinda. Pokea uwezo wa kushinda, pokea uwezo wa kushinda, pokea uwezo wa kushinda, nguvu za kushinda kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea nguvu za kushinda, pokea nguvu za kushinda, pokea nguvu za kushinda. Ninakutangazia kushinda, ninakutangazia kushinda, ninakutangazia kushinda. Ukawe mshindi, ukawe mshindi kwa jina la Yesu, ukawe mshindi, ukawe mshindi kwa jina la Yesu, ukawe mshindi kwa jina la Yesu Kristo. Kila dhambi kuzingana kwa upesi, kila dhambi kuzingana kwa upesi, tunatangaza ikuachie, upokee nguvu, upokee nguvu, ukawe na madhabahu yenye kushinda, ukawe na madhabahu yenye kushinda, ukawe na madhabahu yenye kushinda. Natangaza madhabahu yenye kushinda, madhabahu yenye kushinda in Jesus mighty name. Madhabahu yenye kushinda likawe fungu lako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Madhabahu yenye kushinda, madhabahu yenye kushinda. Nenda ukashinde, nenda ukashinde, nenda ukashinde kwa jina la Yesu. Kila udhaifu, kila udhaifu, kila udhaifu, nenda ukashinde, nenda ukashinde in Jesus mighty name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uliyekaa huko, naomba usimame, naomba usimame. Yamkini kuna mahali unashindwa, na wote tulio hapa mbele. Sasa umetengeneza na Bwana. Ni wapi pale unaposhindwa? Ni wapi pale unapopata udhaifu? Basi mchana wa leo, mchana wa leo tamka mbele za Bwana. Kama ni kwenye biashara, kama ni kwenye ndoa, kama ni kwa watoto wako, rudi Msimu kwa muda mrefu umesahaulika, umesahaulika na mumeo, umesahaulika. Leo jenga madhabahu yenye nguvu. Kila mahali uliposhindwa, kila mahali uliposhindwa, tangaza kushinda, tangaza kushinda kwa jina la Yesu. Tangaza kushinda kwenye huduma yako, tangaza kushinda, tangaza kushinda kwenye masomo yako, tangaza kushinda, tangaza kushinda kwenye ndoa, tangaza kushinda kwenye huduma, tangaza kushinda, tangaza kushinda, tangaza kushinda. Tutashinda, tunashinda, tunashinda. Tangaza kushinda, tangaza kushinda kwenye hilo eneo ambalo umekuwa ukishindwa kumtumikia Bwana. Tangaza kushinda, tangaza kushinda. Ninashinda, ninashinda, ninashinda kwenye eneo la utoaji, ninashinda kwenye eneo la kuwahi, ninashinda kwenye eneo la kusoma neno, kwenye eneo la maombi, kwenye eneo la utumishi. Pokea kushinda, pokea kushinda, pokea kushinda kwenye biashara, pokea kushinda, ukauze sana, pokea kibali kazini kwako, pokea kibali kazini kwako, pokea mteja kwenye maombi, pokea mteja kwenye maombi, pokea kunena kwa lugha, pokea kudumu kwenye maombi, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea huo uwezo. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Nguvu inapita, nguvu inapita. Wapi hapo ulikuwa unashindwa? Wapi hapo ulikuwa unashindwa? Tamka kushinda, tamka kushinda, tamka kushinda. Mimi sijui ni eneo gani, lakini tamka kushinda mbele za Bwana, tamka kushinda mbele za Bwana. Unakwenda kumtolea Bwana sadaka na zaka yako, tamka kushinda mbele za Bwana, tamka kushinda mbele za Bwana, tamka kushinda, tamka kushinda, tamka kushinda kwa jina la Yesu. Tamka kushinda, tamka kushinda. Riketa rabeando, rikete rebayando, rikete rebayando, rikete rebayando, rekerebesha karaba, rekete rebayanda. Pokea hiyo ajira, pokea hiyo ajira, pokea hiyo kazi, pokea hiyo kazi, pokea hiyo baraka, pokea huo mtaji. Natangaza upokee, natangaza upokee, natangaza upokee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baraka nyumbani kwako, baraka malangoni kwako, baraka kwa uzao wako, watoto wako wanabarikiwa, uzao wa tumbo lako unabarikiwa. Naziona baraka, naziona baraka, tamka baraka, tamka kushinda. Mkono wa Bwana ni mkono wa kushinda, mkono wa Bwana ni mkono wa kushinda. Kwa jina la Yesu, wiki hii ni wiki ya kushinda, ni wiki ya kushinda. Nenda ukashinde, nenda ukashinde, nenda ukashinde kwa jina la Yesu. Madhabahu yako ikamiliki, madhabahu yako ikamiliki, madhabahu yako ikashinde kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Usionewe kwenye kipato, usionewe kwenye kazi. Natamka, natamka nuru iangaze, nuru iangaze. Kibali ni fungu lako, upendeleo ni fungu lako. Nakubariki kwa jina la Yesu. Yes, nakubariki kwa jina la Yesu aliye hai. Nakubariki kwa jina la Yesu. Thank you Holy Spirit. Kwa damu na kwa jina la Yesu. Bwana ahudumie maisha yako. Bwana ahudumie familia yako. Bwana ahudumie watoto wako. Bwana ahudumie kazi yako. Unahudumiwa na Bwana leo. Unahudumiwa na Bwana leo. Kwa jina la Yesu. Wiki la ushindi, mwezi wa ushindi, mwaka wa ushindi. Hautakosa chakula, hautakosa maji. Bwana atatuma watu usiowajua. Bwana atainua watu usiowajua. Kwa jina la Yesu. Thank you Holy Spirit. In Jesus' mighty name. Kwa damu na kwa jina la Yesu. Thank you Holy Spirit. Nenda ukashinde, nenda ukamiliki, nenda ukatiishe, nenda ukatawale kwa jina la Yesu. Vile madhabahu ya moto lao inashinda, vile madhabahu ya moto lao inastawi, na wewe utastawi, na wewe utastawi. Kabla hujaomba, Bwana atakujibu haja za moyo wako, Bwana atakupatie kwa jina la Yesu. Thank you Holy Spirit. Utaweza kuelekea, chukua sasa sadaka.